Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, hao ni wananchi baada ya hapo jana kuifanya shughuli kwa weledi kabisa katika uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma na kuibuka na alama zote tatu baada ya ushindi wa mabao 4-0. Hivi ndivyo wanavyorejea jijini Dar es Salaam, na hapa ni kutokea kituo cha stesheni ya treni ya umeme SGR baada ya kazi kubwa ambayo ilifanyika hapo jana na kushinda mabao 4-0. Pacome Zouzoua, lakini Chadrack Isaka Boka Mayday Mayday, lakini kwa mbali pia anaonekana Kiazizi Stefan, nyota wa klabu hiyo ambaye alikuwa ni MVP katika msimu uliopita. Hao ni wananchi wakirejea baada ya kazi kubwa, lakini pia anaonekana Prince Mpumelelo Dube baada ya jana kufunga goli moja na kufikisha mabao 5 kunako ligi kuu ya NBC, anawasili hapa tayari kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ujao dhidi ya Fountain Gate katika uwanja wa KMC Complex, mchezo ambao utachezwa tarehe 29 ya mwezi huu Disemba, katika mechi ya mwisho kabisa ya kufunga mwaka 2024, ikiwa ni mechi yao ya kiporo baada ya kuwa iliahirishwa kutokana na Yanga kubanwa na ratiba ya mechi za kimataifa. Pacome Zouzoua akionekana pale na moja kati ya viongozi wa klabu ya Yanga wakinong'onezana kitu, wananchi wakiwa na furaha kweli kweli baada ya ushindi mnono hapo jana. Ikumbukwe ni mechi ya pili mfululizo Yanga wanashinda kwa mabao 4-0 katika mechi zao za ligi kuu ya NBC baada ya kuifunga Tanzania Prisons ama Wajelajela mabao 4-0 katika mchezo uliopita katika dimba la KMC. Hapo jana pia wakashinda mabao 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji pale katika uwanja wa Jamhuri. Stefan Ki Aziz, lakini pia akionekana rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said pamoja na viongozi wengine, wajumbe pia wakiwa hapa, wajumbe wale wa kamati kuu ya utendaji, lakini mashabiki nao ambao wako hapa kwenye stesheni wakipata selfie mbili tatu hapa, lakini pia wasafiri wengine nao wakionekana wakitumia SGR ambao ni moja kati ya nembo ama moja kati ya mipango ya maendeleo, mradi mkubwa kabisa ambao umefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unarahisisha usafiri kwa Watanzania kama ambavyo unaona wananchi kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam ni mwendo wa masaa machache tu wakawa wameshafika mjini tayari kwa ajili ya kuendelea na ratiba zingine. Pacome Zouzoua huyu akizongwazongwa na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa wakiomba kupiga naye selfie kwa ajili ya kupata picha za ukumbusho.